Over the weekend ni show kubwa ya Super Bowl halftime show ambayo sisi sote tulikuwa tunaisubiri kwa hamu. So, show ambayo ilikuwa inamweka pale rapper Kendrick Lamar ambayo wiki moja iliyopita alishinda tuzo za Grammy ikiwa ngoma ya hip hop ya kwanza in history kutokea nchini Marekani ikishinda tuzo nyingi za Grammy pale nchini Marekani. Nazungumzia Not Like Us ambayo ilishinda ngoma bora, sijui ngoma bora ya mwaka.
Na ni diss track, yani upekee wake ndo unakamilika hapo eh.
Ehe. Umeelewa eh? Ni diss track, so ikashinda ngoma bora, sijui video bora, sijui nini nini bora nini. Yani akaondoka na tuzo tano ambazo Kendrick Lamar aliondoka nazo usiku wa tuzo za Grammy nchini Marekani. Wiki moja mbele ambayo ilikuwa ni weekend hii hapa, ilikuwa ni show ambayo alikuwa anaifanya kwa maana ya jana maeneo ya Marekani pia pale, show kubwa ya Super Bowl halftime show ambayo sisi binafsi tumekuwa tukisubiri kwa muda mrefu sana, miongoni mwa show ambayo huwa ina take over kuliko siku zote.
Kabisa.
Na mnukuu siku moja Zuchu alishawahi kusema ya kwamba wasanii wa Tanzania tunapopewa hizi show za Simba Day ama Yanga Day tuwe tunazikamia kwa sababu hizi ndo Super Bowl zetu.
For sure, for sure.
Usichukulie tu kwa sababu hii ni Simba, hii ni Yanga. Unapokuwa na dream ya kufika mbali zaidi inabidi uanzie hapa hapa kumeng'enyua ili ufike kule. Huwezi kusema tu mimi siku moja natamani kuperform Super Bowl halftime show pale, alafu hizi show za Simba na Yanga wewe unaharibu, wakati hizi ndo za kwetu.
Za maskani unaharibu eh.
Kama ambavyo wao wanajivunia hiyo Super Bowl, na sisi pia inabidi tujivunie hizi show za Simba na Yanga ambao zinafanyika. Kwa hiyo Zuchu alisema hivyo, wasanii inabidi mjirekebishe. Ngoja tuone mwaka huu games itakavyokuwa Simba Day na Yanga Day itakuwaje, watu wataua kama ambavyo Zuchu alisema, ama watu watachukulia kawaida tu kwa sababu ni Simba pale Yanga sio na nini na vitu kaa hizo. So show kubwa ni show Kendrick Lamar ikifanyika pale Los Angeles Marekani, show ya Super Bowl halftime show, show ambayo ilikuwa inasubiriwa na watu wengi sana.
Exactly.
Umeelewa sijui. Mimi binafsi bwana, jana nilikuwa kwenye vimbanga vyangu, sikupata nafasi ya kushuhudia show nzima, lakini nimepata nafasi ya kuona vipande kwenye mitandao ya kijamii. Nimepata nafasi ya kuona kipande cha Serena Williams akiwa miongoni mwa watu walipanda kwenye stage, and I don't know why. Nilikuja kumuona mwanadada SZA, Amini Caesar ambaye alipanda kwenye jukwaa hilo.
Ndio. Na SZA alikuwa anapigiwa of course hiyo promo ya SZA pamoja na Kendrick ndio ilikuwa inaondoka zaidi eh.
Ilikuwepo. Yes, ilikuwepo na Kendrick
Sema huyo Serena Williams ndio amekuja kama surprise.
kama surprise kwa sababu Kendrick alishaweka wazi kwamba miongoni mwa watu watakuja kama guest ni pamoja na SZA, na SZA na ngoma ameshafanya na Kendrick, miongoni mwa kazi ambayo inapatikana kwenye ile filamu ya Black Panther ya kwanza kabisa All the Stars, ni pamoja na hiyo, na hiyo pia wali perform.
No, the says, eh.
So
Na zipo sababu kwa nini Serena Williams amepanda pale.
na naona wengi wanasema kwamba miongoni mwa sababu kubwa ambayo jamaa alimpandisha Serena Williams kwenye show yake ni pamoja na kwamba yes, ana beef na Kendrick, I mean na Drizzy Drake, na Serena Williams alishawahi kuwepo kwenye mahusiano na Drizzy.
Drizzy, yeah.
The same to SZA alishawahi kuwepo kwenye mahusiano na Drizzy.
Sure.
Kwa hiyo kuwapandisha ni kuendeleza ile beef ambalo Kendrick Lamar yuko nalo pamoja na Drizzy.
Sure.
Wengine wanasema ya kwamba this time Kendrick ni kama alikuwa ameundiwa kamati ya kuwa pale. Yaani ushawahi kuona ya kwamba kuna mtu huu mwaka anasema yani iwe sivyo lazima haja aende mjini na watu wajue. Kwa hiyo kila mahali anapopita promoters wanambeba yeye. Nimeona hizo comments za watu wengi wakisema kwamba huu mwaka ilikuwa iwe sivyo lazima kamati zima imeundwa kumfanya kwamba Kendrick awe pale na Drizzy Drake aonekane yuko chini. Ndio maana wakasema amepewaje tuzo 5 za Grammy, amepewaje halftime show, sijui umeelewa, kuendelea tu kumhakikisha ya kwamba Drizzy Drake anakaa chini.
Sure.
Lakini mimi nimefuatilia interview nyingi wakati wanatoa ile ngoma ya Not Like Us, akasema ilikuwa ni Dr. Dre kama sikosei, akasema yeye anapenda kuona watu wanafanya hizo diss track. Alichokosea Kendrick, I mean Drizzy, ni kumuingia mwana kwenye familia, yani kutoa diss track ambayo inahusu familia. Lakini hayo tuachana nayo kwa sababu ilishapita. Sasa hivi tuna show ya Super Bowl halftime show. Ulifuatilia?
Of course nilifuatilia eh.
Ilikuwaje?
Ilikuwa show ya kawaida.
Kwa maana ipi?
Ya kawaida ukicompare na jukwaa lenyewe la Super Bowl halftime.
Sure.
Umeelewa? One of the biggest platform ya kuonyesha zaidi ya mistari ambayo K-Dot umetuchorea ukiwa studio ama ukiwa sehemu nyingine yoyote. Na sio K-Dot peke yake, wasanii wengi ambao wanapata nafasi pale huwa ni nafasi ya kipekee mno, na ni jukwaa ambalo linatazamwa na kila msanii duniani. Umeelewa sijui? Speaking about Drizzy pamoja na Kendrick Lamar, kidogo Ume question kwa nini unamwona Serena Williams pale. Of course Serena Williams pamoja na SZA, hao wote unajua walikuwa wana historia ya kuwa kwenye mahusiano na Drizzy, umeelewa?
Yeah.
So 2009 Serena pamoja na Drake walikuwa penzini na baadaye wakaondoka, and then 2011 kulikuwa na story pia hizo za mahusiano ya yeye pamoja na SZA. So uwepo wa SZA pamoja na Serena Williams pale ni kama vile kumuumiza moyo tu Mnyamwezi Drizzy, na kama ambavyo inaelezwa kwamba kuna kama utaratibu hivi wa kumshusha mwana, yani hizo story zipo, na kama ulikuwa unafuatilia vizuri kwenye hizi story, wakati diss track ya Kendrick inatoka, kulikuwa na story za mwanasheria wa Drake kwenda mahakamani kuifungulia mashtaka UMG, moja kati ya
Universal Music Group.
Universal Music Group. Hawa ni wasambazaji wa mziki wa wasanii wote wawili, umeelewa? Wanasimamia mauzo yao, kazi zao. Kwa hiyo Drizzy aliona kabisa kuna namna yeye anaonewa, anataka apotezwe kwenye hii game. Alichokifanya ndo hizo stories za kwenda mahakamani na nini. Ukijaribu kuangalia namna ambavyo Kendrick anapambaniwa, kuna namna unaiona mbeleko iko hapo, yaani jamaa kama amebebwa hivi, kwa sababu cheki mfululizo wa matukio, cheki namna ambavyo mshikaji anapewa support hata ya ku sasa unajua bifu ya Kendrick pamoja na Drake haijaishia tu kwa hawa wasanii wawili. Unaona mpaka kwenye show kubwa, waandaji wa show kubwa kama Super Bowl halftime wanaingiza michongo kama hii. Kwa hiyo kumuona Serena pamoja na SZA pale ni mpango mkakati ambao umesukwa, umeelewa?
What if walikuwa wanataka kutengeneza tension tu kwamba Serena Williams yuko pale, kwa sababu pia unajua Serena ni mmoja ya kivutio kikubwa nchini Marekani, hasa kwenye mchezo wa tennis.
Kwa nini Serena peke yake? Mastaa wako wengi. Na okay, sawa, Serena ni maarufu zaidi, lakini unafahamu kabisa kuna personal interest zinaendelea kati ya wasanii wawili ambao wote wanasimamiwa kazi na management moja.
Mfano nani anacheza tennis Marekani ambaye ni maarufu?
Kwa hiyo kulikuwa na uwezekano wa kuepusha hizi story zote ambazo zinaendelea, na in fact wanachokifanya kweli wanamdisappoint Drizzy.
Kwa hiyo Kwa hiyo
Na Drizzy kweli ukiangalia sasa hivi ni mtu ambaye amepoa. Nimeona juzi amefanya show yake Australia pale, amejaza actually, lakini of course, lakini unaona sio yule Champagne Papi ambaye sisi tunamjua.
Na ametangaza ujio wa albamu yake.
Anyway, achana na hizo story, nilikuwa najaribu kuchombeza tu kwenye hiki ambacho kinaendelea kama viumbea hivi kwenye mziki wa hip hop na kile kilichotokea pale Marekani. Tuje kwenye performance ya K-Dot. Wapo watu kupata nafasi na wanamtaja kama moja kati ya marapa ambao wamefanya vizuri sana kwenye stage, while mimi kwangu naona hapana, amefeli ukicompare na show nyingi ambazo zimefanyika nyuma. No doubt show ya Rihanna ya mwaka 2010, 2023 inabaki kuwa bora kuliko hata hii show ya K-Dot ambayo ameifanya jana, I mean alfajiri ya leo.
Kwenye upande upi?
Ukifuatilia ile show ya Rihanna unaweza ukaona zile stage transformation zinavyofanyika, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Lakini pia arrangement ya watu. Kwa hiyo mimi hapa ninachokizungumza kwenye hii show, nazungumza performance iliyofanyika. Vitu vingi alivyofanya Kendrick ni vitu vya kawaida. That's why watu wengi tunarudi pale pale kwenye show ambayo ilifanyika mwaka 2022, kwenye show ambayo Dr. Dre, huyo huyo Kendrick Lamar pia alikuwepo, 50 Cent, Mary J.
Snoop Dogg.
Blige, Snoop Dogg walikuwepo pale, umeelewa?
Yeah.
Tazama opening ambayo aliifanya Dr. Dre wakati anafungua hiyo Super Bowl halftime. Sasa unyama kama ule, ubunifu kama ule ndio kitu ambacho sisi tulikuwa tunahitaji. Kendrick Lamar kurap Not Like Us kwenye amini ngoma yake mpya kwenye jukwaa na kutuchania hiyo mistari ni kitu cha kawaida ambacho sisi tulishakipata tayari kwenye, of course, kwenye toka na release hiyo ngoma. So what next unatupatia kwenye jukwaa? Wingi wa watu kukimbia huku na kule bado haitoshi. Kwa hiyo mimi nilikuwa na expect kwa namna ambavyo Kendrick Lamar wamembeba na mbeleko kuanzia kwenye tuzo za Grammy mpaka kwenye Super Bowl halftime, ilibidi atupatie show yenye levels, inawezekana zaidi hata ya show ambayo ilifanywa kina Dr. Dre, ili tuendelee kumpa heshima zaidi.
No, okay. Hapo hapo.
Nani exactly huwa anasimamia mpango mzima wa ubunifu wa namna ambavyo jukwaa, setting ya jukwaa, msanii atakachokifanya na dancers atakachofanya, kama ambavyo umetolea mfano Super Bowl halftime show ambao alifanya Rihanna mwaka 2023. Unasema transformation ya the way ambavyo dancers wanatembea, Rihanna anaingia, ubadilishwaji wa ngoma moja kwenda ngoma nyingine na kila kitu ambacho kinaendelea pale.
Transformation zile za anaingia yeye mwenyewe na nini. Ndio.
Nani alikifanya kwa Rihanna? Nani anakifanya kwa Kendrick Lamar kama sio Roc Nation?
Of course ni Roc Nation. Sasa kama ni Roc Nation, mimi hoja yangu inabaki pale pale. No matter what, nani anafanya huo ubunifu na wewe unaletewa nini as an artist? Kuletewa idea, mlaji wa mwisho ambao unatakiwa kukubali ni wewe msanii, kwa sababu ndio unajenga career yako. Ni kitu ambacho unapaswa kukubali ama kukataa. Ukiona kama hiki kitu kinashusha thamani yangu, mimi si ndo headline wa show?
Yeah.
Of course lazima unisikilize nataka nini. That's why unaona hata show zingine zimefanyika vizuri. So hauwezi kuletewa show bana utaingia hivi na hivi na wewe ni headliner ukakubali tu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. So nimefuatilia huo mjadala, umekuwa mkubwa sana, na mimi nadiliki kusema kabisa Noe na watu ambao wanisikiliza, show ya Chris Brown ambayo imefanyika South Africa mwaka jana ni kali kuliko hata ya Kendrick Lamar. Kwa fakti hizo ambazo mimi nakwambia, swala la uandishi, swala la kurap, swala la pumzi, performance pale mbele wakati anatupatia mistari, mimi sina noma naye, lakini ile ni Super Bowl half time, muda mfupi sana unapewa, onesha zaidi ya kile ambacho wewe umepewa. That's why tunatakiwa kuendelea kuwahimiza hawa wasanii hata wajifunze sasa kutokea hapa kibongo bongo.
So maana yake tukiwa tunamlaumu Kendrick Lamar kwa kukosa ubunifu zaidi anapokuwa kwenye stage ya Super Bowl ambayo alifanya juzi, maanake inabidi pia tumlaumu mtu ambaye alikuwa na design kila kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu kama yeye alipewa kitu kibaya na yeye ni mtu wa mwisho, kwa nini alikubali?
Mimi simlaumu ambaye ameleta idea kwa Kendrick Lamar, kwa sababu sisi huyu hatumjui. Sisi mbele yetu tunamuona Kendrick Lamar. Unakumbuka Diamond wakati ameenda kufanya performance yake ile kwenye zile nini zile sherehe za CAF na nini, watu walikuwa wanamlaumu yeye kwamba bana show ilikuwa mbaya.
CAF.
I don't know kama ni mbaya ama ni nini, lakini Diamond ndo picture pale tunaiona. Kwa hiyo sisi mbaya wetu ni Kendrick Lamar, wala sio Roc Nation kama waandaaji wa hizo tuzo.
Tuzo.
So wa hizo show.
Waamini wa hiyo show.
Kwa hiyo nadhani msanii ndio mlaji wa mwisho.
Aha.
Mimi nakumbuka siku moja ilikuwa show ya mwaka kama miaka mitatu minne nyuma hivi ambayo Simba walikuwa wanaifanya pale kwa Mkapa, ilikuwa Simba Day. Diamond aliperform kwenye ile show. Anasema kabisa, na ukiangalia namna ambavyo gharama zilikuwa zinatumika pale, kiwango ambacho alipewa kilikuwa hakitoshelezi kufanya hiyo show. Kuna pesa zingine alitoa mfukoni kwake kuifanya show iwe bora, na inabaki kuwa show bora ya wakati wote. Kwa hiyo hata Kendrick kwa ukubwa wake, kwa namna ambavyo yeye sasa hivi tunaaminishwa ndo msanii namba moja wa hip hop duniani, tulipaswa kuona kitu cha namna hiyo. Lakini kwa vitu vingi ambavyo vimefanyika pale, kiukweli ndugu zangu, mimi si hate, nazungumza kabisa ukweli. Kendrick Lamar amebebwa mbeleko, na kwa sababu kuna huo mpango mkakati wa Mnyamwezi Drizzy kumshusha kutoka Canada pale, basi kwa namna fulani inawezekana wamefanikiwa. Kwenye comment kuna mwanangu mmoja kaniambia kwamba bana unazingua kwa sababu hii ni hip hop brother, ni culture. Sisi tunatamani kusikiliza mistari, kusikiliza mistari tutasikiliza ghetto. Ile ni show kubwa duniani.
Ah.
Njoo na vitu tofauti. Tazama Chris Brown wakati anaruka na zile sijui marocket sijui manini pale South Africa pale. So vitu vya namna hiyo, Rihanna anakuzidi mzee, ni kitu ambacho hakiwezekani. So tujifunze kwenye show ambazo zimefanyika 2013 hata 2023, 2024 ya Usher Raymond ni show kali kuliko hii.
Na alishekeza.
Yeah.
Ujumbe wako na comment yako kuhusu hili tuta. Aslay anasema ya kwamba mwanamke sura, nidhamu shuleni, ukisema unaringa waambie uringi bure. Na shangaa kutoka kwa Aslay. Ngoma ya kwanza Jumatatu ya leo umeisikiliza hapa. Tuna siku 4 pekee tunazihesabu kuelekea siku kubwa ya wapendanao, inazungumzia Valentine Day tarehe 14 itakuwa tunahitimisha huu mwezi mzima. Sisi tunazungumza kama mwezi wa mapenzi, mwezi fulani hivyo mahaba. So kila siku ambapo unasikiliza ngoma fulani hivi ya mapenzi, jua kwamba tunazidi kukukumbusha namna nzuri ya kuenjoy mahusiano yako, wewe na mshikaji wako, wewe na mpenzi wako, wewe na familia yako, ama mwenza wako pia. Si mbaya kama utaendelea kudumisha upendo ambao mko nao, ama utaendelea kuhakikisha ya kwamba ule upendo uliopo kuna namna umelegea. Hichi ndio kipindi ambacho watu huwa wanajirekebisha. Nimeambiwa kwamba Valentine Day, ukiacha wale ambao huwa wanaingia kwenye penzi jipya, ukiacha wale ambao huwa wanatoka kwenye yale mahusiano, ukiacha wale ambao wanakuaga single tu, yani kuna mtu Valentine yake hii toka anajua mahusiano, Valentine hii ni kama Valentine ya 10 hajawahi kusherehekea akiwa kwenye mahusiano, kwa sababu huwa yanavunjika.
Kuna mtu anapofika ma Valentine ndio siku ambayo yeye anasherehekea anniversary ya mahusiano ambayo alikuwa nayo yanazidi kuendelea kuwa makubwa. Lakini kuna mwingine siku kama ya leo ndio siku ambayo yeye anatafuta mwenza wa kuwa naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo kila mtu ana scenario yake kwenye siku ya mahusiano.
For sure.
Umeelewa? Kwa hiyo wewe unavyofurahi usihisi kwamba kila mtu anafurahi. No, kuna watu huwa wanalia for real for real kwenye mahusiano.
Yeah.
Lakini kuna mtu mwingine kwenye haya mahusiano ndo anaenda kuomba msamaha. Yaani unajua kuna mtu amekumind mwezi mzima. Ikifika siku ya Valentine ndo anaenda sasa kuomba msamaha kwa bwana, mimi bwana nilikosea bwana, akija pale na vichocolate, akija pale na maua na vitu kaa hizo.
Oh.
Yes.
Nakuelewa?
Unanielewa vizuri eh?
Uh-huh.
So all in all, wote tusherehekea siku ya Valentine kwa sababu imejengwa rasmi kwa ajili ya mahusiano, lakini kuwa unafurahi zaidi. Wewe kama una shida kwenye mahusiano yako, sisi haituhusu. Sisi tunachotaka ni kujua kwamba uko kwenye mahusiano. Kuna ule wimbo mmoja una trend sana kwambia Valentine is coming.
It's coming. Sijui is your partner, your boyfriend, eh?
Where's your boyfriend? Si, wa. Kwa hiyo watu wanauliza tu, Valentine is coming.
Oh.
Where is your boyfriend?
Your boyfriend. Okay, inawezekana pia hatuna wapenzi kwenye mwezi huu, lakini basi tusiforce kujinunulia zawadi alafu tujiposti like bwana mimi nimepata zawadi, nimepewa zawadi, why not? Umeelewa sijui?
Ushai kufanya hivyo? Sio tu Valentine, hata birthday.
Hata birthday, eh? Unasema uliwahi kufanya hivyo?
Ndo nakuuliza wewe, ushai kufanya hivyo?
Ah, mimi hapana, labda Steve International. Umeelewa sijui?
Kwa sababu zawadi unajinunulia kila siku.
So yeah, for sure.
Kujinunulia tu nguo zako mwenyewe, hiyo ni zawadi ambayo unajipatia.
Tosha, eh.
Kwenda kubarizi ufukweni, kupata vinywaji expensive, hiyo ni zawadi.
Ni zawadi pia.
Umeelewa? Kwa hiyo utafanya vitu vingi kwenye mahusiano na wakumbusha, lakini make sure usijinunulie zawadi. Bato ni nyingi, wenyewe wanasema.
Of course unaweza ukajinunulia zawadi Noe, lakini sasa usijinunulie zawadi alafu ukatupostia like kwamba ndio umepewa zawadi, you feel me? Yani kuna kujinunulia zawadi, kitu ambacho tunafanya always kila wakati.
Yes, yeah.
Lakini sasa kama unakuja mbele ya kamera na kutuambia kwamba bwana thank you baby, umeelewa sijui can't wait to see sijui, alafu unatuwekea pale, hiyo sasa inakuwa sio mchongo.
Hi baby. Can't wait to see you. Okay.
Kwa hiyo cha msingi ni kwamba katika mwezi huu inabidi tuwe na wapenzi, na of course inalipa kwa sababu hata mshua acheza pesa yeye anasisitiza watu wapendane.
Na nasisitiza pia kwa sababu anatoa pesa mshua, anasisitiza kwamba this time around basi zawadi za boxer na vesti zipumzike kidogo. Kama mtu anandai, hebu umpeleke sheli pale akeke mafuta full tanki, umeelewa eh?
Ndio.
Kama mtu anandai hajafanya service, badilisha hata rangi, labda baby, mimi hii crown yako ya rangi labda ya ni nini ile ya kwetu ni rangi hii.
Kwa sasa tumeanza kupangiana kwa mambo ya zawadi tena.
Ah, no, no, yani ndo nasema kwanza.
Vifuniko vya zawadi haviwezi kunini kuzitishwa, lazima viendelee kutolewa tu. Unaelewa sio? Kwa sababu ndo zawadi ambazo zinaonyesha upendo sometimes.
Ah, sio kweli.
Basi juzi bwana nimekaa zangu mtaani pale. Kuna jamaa anapita machinga wale.
Yeah.
Sasa mimi nasikia kwa mbali. Vifuniko, vifuniko. Vifuniko vya nini? Vifuniko vya asali. Nimekuja kugundua baadaye. Kwa hiyo vitu kama hivi. So nafikiri tuachane na Noe asitupangie kitu cha kufanya katika msimu hapa wa Valentine, na tuwakumbushe tu wanawake kwamba swala la zawadi sio halibaki tu kwa wanaume kuwapatia wanawake, wanawake pia kuwapatia wanaume. Yani hiyo ni win-win situation.
Exactly.
Na ukizingatia sasa hivi tupo kwenye haki sawa kwa wote, oh my god, wote tunahusika kwenye hiyo mitikasi au vipi bana? So Mshua pia yuko hapo mbele kabisa na hakikisha kwamba kuelekea katika sikukuu hii hapa ya Valentine, yep, 26.
Sure. Yeah.
Noma sana 26 bana, mimi niko zangu Morogoro way back.
Ah, okay.
Ifakara hiyo.
Ndio.
Sasa unajua ukiwa mkoani kule unakuwa unakaa unasikiza stories za 26 26. Unajiuliza bana nini? Unajua 26 ni namba fulani hivi Nyandutozi ame own kibongo bongo.
Sawa. Sana.
Kwa hiyo mimi wakati niko mkoani ile nilikuwa naisikia ile 26 26. Kwa najiulizaga yani bana unasikiliza na ngoma zake Kinondoni 26 life. Kwa nilikuwa na wish siku moja bana niingie zangu mjini nifike hapo Kinondoni panafananaje na hiyo 26.
Uishe.
Umeona washikaji bodaboda kitana nini, unaona wameweka ile chata ya 26 pale.
Yeah.
Kwa hiyo maswali mengi yakawa yananijia mimi, natamani kufahamu kuhusu 26 26. Kwa hiyo mimi wakati nimefika tu town, mguu wangu wa kwanza ilikuwa bana mjomba, mimi naenda kutembea Kinondoni. Umeelewa? Kinondoni unaenda mpaka Mkwajuni pale Kinokrani, unakuwa unaulizia bana hivi 26 sehemu gani?
Kina Klein.
Finally nikafika na nilienjoy kiukweli. Kwa hiyo japokuwa ni namba ambayo ina matukio mengi, lakini kwa leo naanza na hiyo 26. Mimi kwangu nilikuwa nina picture fulani hivi ya mtaa kutokea pale Kinondoni ambako Nyandu Tozi alikuwa na represent. Umeona eh?
Okay.
Sawa, 26 ina mambo mengi, kila mtu anaweza akawa na mambo yake ambayo anazungumza, lakini mimi nakwambia kwamba zimepita namba nyingi na tarehe ya namba hii iliyoachwa alama na kumbukumbu tofauti sana. Tunakumbuka 26 April, siku ambayo ulichanganyika udongo wa Tanganyika na Zanzibar, ikazaliwa Tanzania. Umeelewa eh? So ukija kwenye masuala ya history na kuelezea kuhusiana na nchi yetu ya Tanzania, sisi tutakurudisha vile ambavyo udongo wa Pemba kule Zanzibar ulichanganyika na Tanzania bara, alafu ikatengenezwa Tanzania ambayo ilikuwa miaka hiyo inaitwa Tanganyika.
Yeah.
Sio, unaelewa hapo? Yeah, lakini 26 pia nani alizaliwa anaitwa Jet Li, muigizaji wa filamu za mapigano kutokea pale nchini China.
Yo.
Lakini kwenye mtazamo, namba 2 ina maana ya ushirikiano na uwiano, na namba 6 ina maana ya upendo na majukumu. Tuambie wewe namba 26 kwako ina maana gani? Tuandikie kwenye SMS ambayo ni SMS ama kwenye WhatsApp yetu. Unaweza pia kutatumia ujumbe kupitia video ya WhatsApp ukatuambia maana ya neno 26 imekaaje. 065314 7263 0653
Ili mwanaume wake asipigwe. So baby umepeleka out rafiki yangu, yeye anaagiza vitu tu. Umeelewa? Huu sio utaratibu. Kwa hiyo 200,000 ni pesa nyingi kabisa, inatosha kumtoa mpenzi wako out, mnaogelea kabisa mpaka swimming, alafu mnachukua na usafiri mnarudi maskani.
Surely.
Oh.
Ai, kitu kikubwa ambacho